Funga mlango. Funga mlango. Ndani, zama ndani, zama ndani, zama ndani, zama ndani, zama ndani.
Nani akimbiao? Nani akimbiao? Nani akimbiao? Wala nani akimbiao nyuma?
Kwa move, kwa move.
Nchi
Haya, kaa chini. Subiri mwanzo. Ustaz, Ustaz. Ustazi. Angalia. Angalia. Wewe wale kitabu kitabu.
Sheikh mbona wangu kuleta kuja makawa na watu. Nikileta kuja
Hatutoki. Hatutoki. Hatutoki.
Ndio akaswali msikiti mmoja tu.
Eh. Eh. Bora gani?
Mgeni umealikwa. Viatu vya Abdallah. Viatu vya Abdallah khairan.
Wapi Omari?
Nani ametoa viatu zangu?
Omari
Omari.
wasema kae pale kando.
Mameni hapa. Hapa hapa msikiti.
Ajabu.
Lengo letu sisi ilikuwa tuswali msikiti wetu leo. Unafahamu? Si ndio? Wao walikuwa waswali misikiti yote miwili. Tukipenda, tusipende. Unafahamu? Swali ni kwamba hapa tulipofika tumefaulu au tumefeli?
Tumefaulu.
Kivipi?
Tayib.
Sema kufaulu kivipi?
Kuwakataza. Tumefaulu kuwakataza.
Kuwafaulu, kufaulu kwenyewe mmoja
Peke yake.
Mimi sitaki ujibu, nataka hao vijana wa kipindi wajibu.
mmoja.
Tumefaulu kuwakataza. Kuwakataza malengo yao walikuwa wayataka. Hilo ndo tumefaulu basi peke yake.
Nukta hiyo, point ya kwanza. Si basi hiyo ya kwanza. Kwa hivyo walikuwa wanataka waswali misikiti miwili kwa nguvu, hata wale msikiti wetu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamekosa msikiti wetu na msikiti wao. Kwa hivyo kwa ufupi sisi tume nini?
Tumeshinda.
Ngoja nimalize.
Ngoja malize, ngoja malize.
Ngojea, shehe, sikiza, ngojea. Hii point number 1.
Nami Girasi Ahmad.
Point number 2 ndio sasa uzungumze.
Hiyo ndio nataka kupiga taaliki mimi.
Wajua siku zote sisi kutokea mwanzo tulipoanza
Usizungumze pointi nyingine kama tutaliki tena, kwa sababu kuna pointi nyingi nataka nini? Nataka mzihifadhi
hukatazwa, sisi siku zote hukatazwa. Tumekatazwa mavideo, tumekatazwa nini nini, na hili ilikuwa ni mkatazo pia. Wameshavamia pale, ilikuwa sisi nkukatazika tu kuwatia wao kama vile mwanzo tunavyorudi nyuma, lakini alhamdulillah tumeonesha na tumewatoa. Kwa hivyo hili tumefaulu.
Haya.
Nilikuwa nafitilia taaliki hapo.
Kwa hivyo nataka kurudia tena, vijana wa Kipini wenye msimamo wa kisawasawa wamefaulu katika kuweza kuonesha msimamo wao mbele ya bunduki, mbele ya watu wenye kudhalilisha watu, tumeweza kufaulu.
Takbir!
Allahu Akbar, takbir!
Point number 2. Point number 2, miaka nenda miaka rudi, watu walikuwa wafikiri kwamba watu hao waweza kuchallenjiwa. Is that right or wrong?
Tayeb. Kabisa.
Watu walikuwa wafikiri na watu hawakudhania kwamba kutakuwa na challenge iweze kufikia kiasi hiki.
Tayeb.
Kwa hivyo achievement number 2 ni kwamba these people can be challenged. They can be challenged. Na hawawezi kuface challenge.
Hawezi, wale wametoka kwa milango ya chooni.
Hawezi kuface. Wameleta polisi, lengo lao walikuwa wanataka nini? Mimi na bwana tushikwe. Mimi nimetoka pale, unaona? Au kama nimezungumza nao mimi, nikamwambia listen bana, mimi am a lecturer, I don't like this violence. Unaona? Wewe mzee, hebu kuja tuongee. Wewe unaongea, tukaongea. Kwa hivyo walikuwa wakifikiria kwamba watu wa Kipini hawezi kuchallenge nao, tumewa challenge. Point number 3, fikira zao siku zote wafikiria watu wa Kipini ni wanawake. John, leo wamethibitika kwamba nini? Wanaume. Umeshanifahamu? Hatukucha bunduki, hatukuja polisi, tumeenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. John, pointi ya 4 ni kwamba sasa hivi wale ambao kwamba walikuwa wao pia wanasapoti wamegeukia sasa, jamani, hii ni mno, leo ni siku yao hawa. Kwa hivyo sisi tumegain more supporters than them. Kwa hivyo mimi kitu nitaka kutilia mkazo ni kwamba hatukuluzi sisi, hatukupoteza sisi, bali tume nini? Tumewin. Sawa sawa?
Lazima muelewe kwa sababu hawa watu walipoingia nafikiri washapata ripoti yote yangu, na ndio pale wamenitukana pale. Mimi siku nilipoingia wakiniona tu wameanza kunitukana. Sasa nilikuwa nataka kuwauliza nyinyi mliokuwa pale ndani ya msikiti, kuna kitu chochote pale ndani kimevundwa?
Kisha mzee nikukatijie, ilikuwa taka kupanda mimbar mapema, ilikuwa ni Bahero ama nani? Labda
Ilikuwa ni mimi ndo nipanda mimbari. Mimi ndo nilikuwa mwenye. Lakini tangu habari ilipotokea, mimi nilipokuja na gari yangu siku ile, watu wameanguka wametoa mayo kwa pressure.
Kabisa Bahero.
Nasikia Bahero imeingia. Mara ikatangaza, si Bahero, ni pasta wao amekuya. Pasta huko nyuma. Anyway, hii mimi naambia kitu kimoja.
kwa hivyo
Hii iwe ni funzo. Ushafahamu kwamba amani, usalama, haki haipatikani kama sahani ya wali utaitewa mpaka ninio. Tumezilia, hakuna mtu ambaye kwamba alikuwa hataki vita kama mimi. I've tried my best.
Kwa maana hiyo mzee, sababu si Bahero alikuwa hataki wao alikuwa hataki watu wa sunna wapande mimba.
Sababu si Bahero, Number 1. Number 2, hawataki mimi haswa pia ni bana. Ile Bahero ni kisingizio tu. Unafahamu? Kwa hivyo mimi nasema hii isiwe ndio mwisho. Wala tusifikiri kwamba ndio hii ndio mwanzo.
Mimi napenda kuchangia kitu kimoja.
Mwamko na mwisho wa ahadari. Mwanzo wa mwamko na mwisho wa
Allah Akbar. Kulingana na uamuzi ndio mko
Vijana wakatia vurugu wakasema no, itakuwa si uadilifu ikiwa leo sisi tutanyimwa swali Juma, wengine waswali. Kwa hivyo koplo sasa hiyo akatoa kwamba misikiti mitatu ifungwe yote. Kwa hivyo hivi sasa imefungwa. Nilikuwa sijahakikisha, lakini imekuwa ripoti kwamba jamaa wameenda kwa
Lidhalika falyatanafasil mutanafisun, au sivyo? Kwa hivyo sisi tunashindana kidini.
Sema habari kwamba ule ushindi waliopata wao ni kwamba Bahero hakuweza kusimama, kama ni ushindi. Na mimi nasema upande mmoja, katika ushindi mwingine katika upande huu sasa vijana ni kwamba wao walijitahidi kuanzia asubuhi, wameketi pale kutoka jana, kuanzia asubuhi wakika vijana pale ili kutarajia kwamba hakuna mtu yote atakuja Kuingia pale. Sasa ilipoingia na kuondoka ni kwamba yale yote aliyofanya kwa hakuna haina maana. Kwa hivyo hiyo pia ni kama nilivyosema ni watachukulia pale ni ushindi. Na huko itakuwa pia ni wao ni pia mkufeli.
Sasa kuna nukta hiyo ya kwanza hiyo ya tumemaliza hiyo ushindi. Kushinda kwa Mwenyezi Mungu. Tunafunga sisi shekhe.
Na nafasi
Robo dakika.
Hata robo dakika nyingi. Sikizeni waambie, asalamu alaykum. Kuna ushindi wa kishabiki wa hivi hivi, kuna na ushindi wa mwisho kule juu kule Mwenyezi Mungu. Maana sasa Mungu atahukumu kwa nini Kipini hakukuswaliwa Ijumaa. Sasa hapo akiatoa kesi sisi hatuna lawama kwa wapi? Kwa hiyo na ushindi mkubwa ni upi? Takbir!
Allahu Akbar. Bwana pia ni mtu wa Kipini, for information, msione mimi. Mtu wa Kipini. Kina Kondo ndo jamaa zake. Wako Kipini wako?
Bismillah. Ndani ya banda. Sharti la pili upigwe maulidi.
Ni maulidi maulidi gani?
Alipoweka masharti hayo
kupigwa huu maulidi mwimbaji au zani kwanza maulidi.
Sasa lakini nikanena inshallah ikiwa nimekuja kuadhirika katika maana siku yangu ilikuwa ni leo mimi kivovote, lakini mmeharakishwa, mmesukuma, pengine ningalikuja jioni kwa gari ya
Nyinyi pia muzidi kuwa na imani ya kwamba halitoshi ya kwamba kwa watu wako ndani ya msikiti kuanzia alfajiri ya Mungu na mabakora yao. Sisi tumeketi hapa, mimi hata nimeshangaa, manake nimesema kwamba kwa pengine tutapondwa mpaka tufe.
Maiti
Sasa tumetoka tumeingia msikitini, ile kutoka kauli tu, jamani usindikene online.
Nyama nyama.
La ilaha illallah. Hii yani nifanye mimi nifunge swala sasa niangalie. Sasa kakonfuzi kabisa kwa sababu nilikuwa sikuhifadhi sura za vijana wote. Nikasema lakini hawa watokao wetu ama nini? Hata baada ya dakika mbili hakuna.
Ule kwa speaker alitoka mbio kairo kemioni yangu.
Sasa kitu kingine tumekaa pale nikaona kwamba kuna kishali cha mwenye na kitabu cha Ibn Nabati pia
Sauliwa zote. Ghanima zile ghanima mlitukua.
kuchukuliwa baada ya Angalieni. Sasa hapa leo kwamba kwa yani harakati zikaanza haraka haraka.
Islamu iko wapi?
Huku mambo yanaendelea na huku pana banda. Tena banda kwa swali wa Ijumaa hapo hapo kwa swali wa swali kila kitu. Yani maana yake hivi sasa yani vile ambavyo ije ile alwala wal bara.
Basi. Sasa huyu mzee ile
Njoo mzee.
Ustadhi alikuwa tumepanga sisi mapinduzi msikiti mmoja lazima tufunge kwenye mkataba.
Wametoa rai.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Watu wa bida mumempeleka wapi? Maana Mtume alikubali kwamba kuwa ammi yake amemtetea sana, na kumtetea Mtume kutetea kilele cha dini. Kilele cha dini ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib akapigana akapigana akamtetea akantetea akantetea mpaka katika sakaratul mauti. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama na wale manunda wa Kikureishi wamesimama hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambia, ammi yangu piga shahada, ili ni kilma ambacho takitolea huja siku ya Kiyama ya kwamba ulinichechea pia mwisho ukapiga nini? Ukapiga shahada. Lakini angalia na jamaa huko hapo, la zuia hivyo hivyo kufa kiofisa, kwa maana zuia kwenye msimamo, wewe utapinga mila ile tuliokuwa nayo hivyo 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 mpaka mwisho ikawa ni kufa juu ya mila yake. Sasa kule kujitahidi kwa Mtume ili Abu Talib apige shahada, asipige shahada, ikateremka aya. Aya inasemaje? Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, hakika yako wewe Muhammad huwezi kumuongoza unayemtaka. Sasa utaweza kuconfuse hapo, huwezi kumuongoza unayemtaka na tayari ashaamrishwa wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim. Ile ni kumpa mtu miongozo kidawa kitablighi. Sasa kuna kuwafikiwa kwa yule unayemuongoza.
Sasa huku kuafikiwa ndio biadillah. Sasa angalia Abu Talib amefanya amali, amemtetea Mtume, lakini hidayatu tawfiki hakupata. Alipoambiwa piga shahada akasema bal ala millati.
Bila shaka zimenishuka.
Na zianzisha tena.
Mada
Kisha nikasema ni tathmini ya haya yaliyotokea, baada ya leo mtachukua hatua gani, yani mtafanya nini?
naam.
Pesa za banda hizi zimechangwa na inshallah itajengwa banda, yani kuna mikakati gani mliopanga?
Mmepiga hesabu kama ngapi sasa?
Ndio za hesabu.
Nazungumza kwa ambassador.
Total year.
Kwa yani nini pesa zimetolewa za banda sasa?
Hii mambo ya leo ya leo yaliyofanyika, yani
Haya mambo yaliyotokea
Subhana azza wa jalla, nilikuwa siyapata basi mada. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ama mimi jina langu ni Hassan Ali Mbwana, ni mwanati wa Kipini, nzaa wa Kipini, lakini dhulma na upendelevu wa serikali walivyotunyanyasa sisi hatuna mbinu, lakini inshallah kwa nguvu za Mungu na Mungu atatusaidia, tutajaribu kivyovyote iwezekanavyo mpaka haki itasimama inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na Mungu atatupa ushindi katika twariki hii yetu tulionayo, maadamu twataka ndia ya ukweli, ndia ya uwazi na kuzungumza ukweli na ukweli na ukweli kuhusu haya madhehebu yaliyoko kwetu Kipini ya kudanganyana, uzandiki na urongo mwingi, kutuambia Shekhe Mungu wa mawahabi una ndevu na maguu marefu kutoka mbinguni mpaka ardhini, kwa ushahidi, manake nimemsikia mimi mwenyewe kama hilo. Kwa hivyo sisi hatuna imani ya Kiyahudi kama wao walionayo, na inshallah Mungu atawashinda na tutashikana yao yao shuubanul muslimin, tukomboe mwi wetu wa Kipini, tusiweze tena kufika ahadi ya
Inshallah.
8,100.
mwanamume kumwilia mwanamume mwandani wake kumtongoza mpaka akawa ni mwenye kuchora chini, iwe hakuna kwa nguvu za Mungu.
8,100.
Takbir! Takbir! Kwa haya machache ndugu zangu Waislamu, sina mengi ya kuendelea isipokuwa ni kumkaribisha shekhe langu ama shekhe letu atoe mawili
Eh. Toa hizi hapa ni 8,100.
Ndio Tanzania zote.
matatu, tumsikizeni inshallah.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nafikiri kitarehe Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairu khalqillah, ni bora kuliko viumbe vyote, na wajua ya kwamba aliwahi kwenda kwenye mapambano tofauti tofauti, lakini sisi wa kujiuliza kwenye mapambano yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda alishinda kwenye mapambano yote? Hapana. Kuna mapambano mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam na vikosi vyake alishindwa kivita. Lakini sasa kushindwa Mtume kivita si kushindwa kidini, lakini ulirudi kisha ushindi ukarudi kwake. Tunachukua funzo katika Ghazwatu Uhud. Ghazwatu Uhud fi awali al-amri, jeshi la Kiislamu lilipata ushindi ilipokhalifiwa amri ya Mtume, fanqalaba an-nasru ila al-hazima, ile nusra ikageuka ikawa ni nini? Ni kushindwa. Na siku zote hata katika kupigana, humpigi mtu pia nawe utafanyaje? Utapiga. Yani lazima sisi tu tuwe nini, lakini kinamna yoyote inshallah sisi tuwe na nyoyo. Najua kwamba kuwa nyoyo si tofauti, kila mmoja una vyake. Kuna ambaye aweza kuhimili mambo, kuna ambaye ni mutawasit alhal, kuna ambaye hawezi kustahimili kabisa. Na la kuonyeshwa unyonge kivyovyote, maadamu ni mwanadamu, lazima ule unyonge uhisi, lakini kwenye kuhisi ule unyonge lazima uvumilie, ndio mitihani. Na siku zote raha kwanza haiji mpaka shida, na nusra haiji tu kwa watu kuleta kunuti nyingi. Nusra inakuja kwa watu kupanga mikakati. Na siku zote mtu hawezi kujitawala kwanza mpaka ajitenge. Akijitenga ndio upate kufanya mikakati yake kisawasawa. Mara ukasikia kwamba kina fulani wamejitenga jimbo lao ile, haya haya, mara tayari ni serikali kamili. Kwa hiyo sisi tufuateni system kama hii. Sisi biidhnillah tuko na nyinyi, yani ruhan wa jasadan inshallah, hivyo vyote, na kwenye haraka za aina yote, halan wa malan, sisi tuko tayari kusaidiana.
Inshallah.
Na ingekuwa yani ni wa kupanga program sisi kwa Kwa kila pengine mwisho wa mwezi, yani vile ambavyo tulikuwa tumepangilia, kama kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi tulikuwa sisi wana khutba Malindi. Sasa ilikuwa tugeuze kwamba kila mwisho wa mwezi khutba iwe itakuwa ni hapa. Lakini sasa hali ndizo kwanza watatuziangalia vile namna itakavyokuwa. Kusema kwamba kuwa sitofanya matembezi siwezi. Iko siku bila kuaga mitakuja. Tumefahamiana sio? Takuja tu, umekuja utembea, tunafanya nini?
Tutakupokea kwa ufalme wa Mungu.
Tumefahamiana sio? Na tawapigia simu tu, mimi nimefika, niko wito hapo, naja. Nije kuwatembelea, basi nimekuja kutembelea ndugu zangu, sio? Khalasna. Na biidhnillah, kitu muhimu ni ikhlasun nia. Ikhlasun nia, yani katika jambo lolote ikhlasi ni kitu muhimu sana. Maana wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Sasa sisi tunafanya li ajillah, nikiitakidi juu ya kuwa hatukupata ushuhuda hao, lakini kulingamana nao yalivyo wala sisi tumekuwa na wasiwasi ile kwamba kuwa pengine tutakosa kuswali Ijumaa. Wasiwasi manake ni faradhi moja muhimu sana, lakini kwa hawa jamaa zetu walivyo, situmai kwamba kwa kulikuwa na wasiwasi kupitwa na Ijumaa, kwa sababu tuna ushuhuda ya kwamba wako katika vikao vyao wa Maulidi na swala ya Isha watu kafanyeje ikawapita, huweko katika zefe zao na swala ya magharibi kafanyeje. Kwa hivyo ile Ijumaa si kwamba kwa kwao nkero, na dalili ni kwamba kwa nini hakuogopa kusema na ifungiliwe mbali misikiti iendelee kufunga tu, niko kwa la kuswali na la kutokuswali kwao yote ni nini? Ni sawa sawa. Lakini kumbukeni kumbukumbu za tarehe zilizopita, tulivyokuwa ndivyo tulivyo, sivyo tulivyo. Lazima sisi tumshukuru Mungu, manake tulikuweko mbali, hatuko katika misimamo kama hii. Lakini hivi sasa sisi tumekaa hapa tuzungumza kuhusu alistiqamatu fi din, misimamo ya vijana katika vituo vingine. Hii ni neema kabira. Lidhalika haya yalotufika leo, nyinyi hesabuni kwamba kuwa ni katika yale madogo kabisa ambayo yalifikiwa wema waliotutangulia, na hii tarehe ndio ambayo inatukumbusha. Wajasema tarikhu shu'a'un min al-madhi yuniru tariqa lilmustaqbal. Tarehe ni miangaza ya watu waliopita, kukupa wewe dira sasa kujua mustakbali wao. Wale waliopita walifanya maovu gani, wakafeli, wakaangamizwa.
Mahaba yetu sana kwa watu wa Kipini. Huu ni msafara wa kwanza wa mwaka huu. Tulipopanga programu hizi, safari ya kwanza tulipanga Kipini, ndio leo mmetuona katika mwaka huu ni msafara wa kwanza na tumeamua kwenye Kipini. Kwa hivyo nitakomea hapa nikimkaribisha Sheikh Ali Ahmed Bahero aendelee na maudhui yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha kubwa, na furaha hizi zinatushajiisha kupeleka shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, kutukutanisha hivi tulivyokutana baada ya kipindi kirefu kupoteana. Lakini kupoteana kwenyewe kulikuwa ni miili kuwa mbalimbali, lakini roho zikiwa zimeshikana kikweli kweli, roho zikiwa zimeshikana kidini, kimapenzi aliyoyasema al-akh, kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata kama tumeamua kuchukiana, pia chuchukianeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama nkupeana, tupeaneni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama nkunyimana, pia tunyimaneni kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani huu ndio ukamilifu wa imani. Ukamilifu huu wa imani ulokusanywa na kilima hiki ambacho twakizungumza leo kwenye muhadhara wetu.
Mwisho nakwambia hivi, hawa wote ulimwenguni watakuacha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na birika ambalo atamwita kila umma wake waje kunywa maji. Siku ambayo atakunywa maji hayo hatosikia kiu. Mwenyezi Mungu atunyweshe maji ya birika la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna watu watanyimwa nafasi hii. Ni nani watanyimwa? Mtume atawaita na watu watakuja, lakini kutaingia sauti iseme, la, nyinyi tengeni mbali, jitengeni. Mtume asema innahum min ummati, hawa ni katika ummati wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atajibiwa, ataambiwa atadri madha ahdathu ba'dak, wajua walizusha nini hawa? Hawa baada ya kuondoka waliacha ile aya waalamu anna fikum Rasulullah, waliata kukutambua wewe, wakajijengea mambo yao kwa akili zao. Kwa hivyo walizusha mambo mengi ambao wewe hukuwawekea, wakajiwekea. Kwa hivyo Mtume atasema suhqan suhqa.
Mai maashara muslimin, sote tulioko hapa na ambao kwamba wako nje wanaosikiza mihadhara kama hii, tumefaidika vya kutosha, na inshallah pia twawahimiza vile vile shabab, hususan vile vile wazee ambao kwamba wameweza kuutumia wakati kama huu kukaa kuanzia baada al-maghribi mpaka saa hii ni saa 3, ambapo kwamba huwa ni uzito sisi kupatikana pengine kutumia muda kama wote, lakini kwa sababu ya kulisikiza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeweza kukaa muda wote kama huu. Kwa hiyo ni shukrani hii, na vile vile tunawaambia kesho pia baada alfajiri tutakuwa na kalma kidogo kama walivyosema maustadhi, vile vile tutakuwa na kipindi cha masala. Baada hapo itakuwa ni mapumziko, nikitumai mpaka katika Ijumaa tutakuwa nao tena mashehe kama tutapata khutba, kisha baadaye pia tupate kalma kama ni ile ya widaa, kisha wataangalia masala yao ya safari inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi sina cha zaidi cha kusema kwa sababu wakati umekwenda, isipokuwa tu ni kuwashukuru wageni wetu ambao kwamba wamekuja toka jana, wameshirikiana na sisi, na natumai tumepata faida nyingi, na natumai pia ile khutba ambao kwamba nilisema nitaitoa Ijumaa hii kufahamisha ambao kwamba waliazua maswahaba ni bida, na kila mtu alikuwa na hamu tuendelee Ijumaa ile, nafikiri yamefafanulika. Kwa hiyo Ijumaa ingine kuna mengine zaidi tutaendelea nayo. Kwa hiyo vile vile tunawashukuru wazee, mabarobaro na vijana pia ambao kwamba walikuwa na tashjii toka siku ya jana mpaka hii ya siku hii ya leo, ambao kwamba wameweza kushirikiana na sisi Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kheri. Kwa hiyo hiyo ni shukrani kwa upande wa wageni. Na
Mimi nimeiona picture kwa upande wa wanawake, alhamdulillah. Nafikiri ustadhi pia alikuwa ni shahidi, yeye ni mjuzi zaidi, lakini mimi nimehisi kheri kwa wale kina mama. Kisha kitu chingine, ile darasa ilikuwa yaafikiana na wao wenyewe. Sasa tuliwapa vile namna ambavyo wewe mwenyewe katika kutii amri ya Mungu na kuasi, huwezi wewe idhini yako kuwekwa kwa mtu mwingine, bila shaka wameatia akilini sana. Sasa tujitahidini sisi wenye wake, sisi wenye wake kwanza tujitahidini. Mtu asimruhusu mke wake kutolewa idhini na mwenye wala na sharifu yoyote kabisa, kwa sababu wewe ndio masul na wewe ndio una zimamu alqiyada, wewe ndio mwenye uongozi. Lakini sasa ikipatikana mathalan mmoja wetu iwe bibi yake ni mmoja kati ya kufuata maamrisho hayo, enda zake maulidini, pengine hata hukuridhika na hukumwambia, hapo tutafeli. Shati tuanzeni sisi kwanza. Wanawake wallahi wale wako tayari, wallahi billahi. Na wale ikiwa watachemka kisampulio, billahi mambo ndiyo yameisha kabisa. Hebu sasa kukazwe kamba ya kwamba kwa kila mtu bibi yake kitu kinachoitwa maulidi hakuna ruhusa kuhudhuria kwa idhini ya mwenye aina yoyote. Ni hatari, sivyo? Masala ya kuvunda amri ya Mwenyezi Mungu. Atatoa vipi idhini ya mke wa mtu sisi tunyamaze jamani? Kwa hivyo kwanza nasema tuanzeni sisi, kisha vile vile kuhusiana ya kwamba kwa sisi tushikamaneni sana na ibada ili wasichukuti kwa jambo lolote inshallah. Na naahidi na Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuwezesha kuitekeleza hii ahadi. Kitu cha kwanza, wale mashehe wakubwa wakubwa ambao ni
Shetani mbaya mjini atoke pia, kwa baraka ya rahama Kipini ijae mema. Rahama kuendelea kwa ibada na sumia, vijana wetu pia walinde na mabaya, watuongoze kwa njia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Maashara almuslimin, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, imefika wakati wa kuanza shughuli yetu ambayo imetukusanya siku hii ya leo, siku tukufu. Kwa hiyo bila ya kupoteza wakati, inshallah pengine tukisoma program kwa haraka haraka ili tujue ambao tuko nayo. Inshallah kuanzia ilikuwa programu yetu tuanze saa 4, lakini kwa sababu ya dhurufu kuchelewa wageni tutaianza wakati huu. Kwa hiyo mwanzo tutaanza na nasaha kutoka kwa maduati ambao wamehudhuria sehemu kama hii kutoka sehemu mbalimbali na maduati kutoka sehemu kadha wa kadha. Kwa hiyo inshallah tutampa kila mtu kwa kadiri ya wakati ambao atapangiwa, tusikilize mawili matatu ya nasaha, lengo la kufaidisha huu umma uliokuja hapa inshallah. Kwa hiyo tutaanza na programu hiyo kuanzia saa hii mpaka saa 6. Tutakapofika saa 6 inshallah tutakuwa na mchango kama tulivyoandika katika zile barua mdogo, na lengo la huu mchango ni kumalizia huu msikiti. Pengine mweza kuona kuna kasoro kadhaa wa kadhaa ambazo zipo. Tuwashukuru wafadhili ambao waliweza kutujengea msikiti huu, Allah subhanahu wa ta'ala atawabariki. Lakini kwa sababu ya dhurufu ambazo hatukuzielewa kidogo walishindwa, tunaweza kusema walishindwa wakauacha. Kwa hiyo tukabambanya sisi wenyewe mpaka hapa ulipofikia, lillahi alhamd. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hayajakamilika. Kwa mfano mkiangalia pale juu kuna alama alama za maji pale. Mvua ikinyesha nyingi wavuja, kwa sababu huko juu bado haijawekwa ile slope na mambo kadhaa wa kadhaa chooni na wapi. Kwa hiyo inshallah ndo tukasema tutafanya mchango mdogo, lengo ni kumalizia msikiti. Kwa hiyo mpaka saa 6:30 itakuwa tumemaliza mchango. Kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7 tutakuwa na kalima au nasaha vile vile kutoka kwa mbunge wa maeneo yetu, na twashukuru tumepata ni mtu wetu wa sunna. Baada ya kalima kutoka kwa mbunge, tutafungiwa na kalima kutoka kwa Sheikh Ali Bahero. Akimaliza hapo itakuwa ni saa 7, tutaadhiniwa tuswali dhuhuri hapa hapa. Baada ya swala itakuwa insha Allah ni tabaruku kile ambacho kwamba tumeweza kuandaliwa, na baada ya hapo tutatoa shukrani na kila mtu ataweza kurudi katika maeneo yake. Kwa hiyo insha Allah hii ndiyo program yetu kiufupi insha Allah. Kwa hiyo bila ya kuchelewesha nitamkabidhi Muhammad aendelee insha Allah.
Shukran Sheikh Abdullah kwa kurudisha maiki kwangu ambaye ni mwendeshaji ratiba hii. Kama alivyosema ratiba amewasomea na mumeisikia vile ilivyo. Kama nilivyowaambia kwamba mambo ya kisuna kwenda kulingana na misingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningependa Ustadh Said kutoka Matondoni, Ustadh Said kutoka Matondoni atakuja atupatie kalma kidogo ili tupate kuendelea mbele. Kwa hivyo karibu Ustadh Said.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alhadi ila siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd. Ma'ashara al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Nabiyu Rahma Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, kwa hishma na taadhim, kwa kusimama mbele ya wazee wangu, mbele ya ndugu zangu katika Uislamu, hususan mbele ya mashekhe wangu na walimu zangu, sitakuwa na neno ambalo litakuwa ni jipya katika da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya yale ambayo aliyotuatia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimepewa fursa kama hii si kwa sababu ya ujuzi wangu wala uhodari wangu, bali mimi naweza kusema ya kwamba singekuwa mwenye kustahiki kusimama mahali kama hapa, hususan mahali kama hapa palipohudhuriwa na mashekhe, walimu zangu na waheshimu na waenzi katika maisha yangu, lakini al-imtithalu al-amr khairun min suluki al-adab, na lau kama ingelikuwa si hivyo basi ndugu wa Islam singekuwa wa kwanza mimi kufungua hafla hii al-mubarak. Lakini kwa yote insha Allah namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anitilie taufiki kwa kila nitakalolizungumza, na pale nitakapokukosea insha Allah ninatumai nitarekebishwa na sitoacha kupotea zaidi ya hapa, ndugu wa Islam. Jambo la kwanza, ningependa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa uwezo wake na kudra yake na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala amefikisha gurudumu la Ahlus Sunna wal Jamaa katika kijiji hiki cha Kipini hapa tulipofika. Hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani aliyedhania lau kama zingekuwa si imani za Kiuislamu? Kwa sababu hiyo ni lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii. Baada dhalika tuangalie lipi tutamdegeshea Allah ili atubariki katika neema kama hii, asiwe ni mwenye kutupokonya hali ya kwamba ni wenye kuhasirika. Ndugu wa Islam, katika fursa kama hii adhim, siku kama hii tukufu, mahali kama hapa patakatifu, ndugu wa Islam, mimi ninavyoweza kuzungumza ni jambo la kwanza, huu ni msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumeufungua kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na tuangalie vipi sisi tutaupelekesha msikiti kama huu. Wale ambao wanaotumikia msikiti kama huu, wanaokuwa katika mstari wa kwanza, mchango wao utakuwa ni upi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na sisi ambao tuko mbali tusiwe ni wenye kughafilika baada ya kufungua leo halas, kila mmoja lisimpite katika fikra yake, bali ni tuangalie vipi mimi nitaendesha na vipi mimi nitatia nguvu na kutia mchango wangu katika kuendesha da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu wa Islam. Kwa hivyo hunu ni msikiti wa Allah, ni lazima tuangalie ni yapi mafundisho ya Allah ambayo yanayostahiki kufanyika na ni yapi mambo ambayo tukiyafanya sisi tutakuwa ni picha mzuri kuanzia kwa wenzetu mpaka uwe ni ushuhuda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu tusiwe sisi tumeufungua msikiti na tusiwe sisi tumepewa neema ya msikiti, baada dhalika tukawa tunafanya kinyume na yale makusudio ya msikiti yanayostahiki kufanyika, ndugu wa Islam. Kwani msiba mkubwa uliokumba katika ulimwengu huu katika nyanja mbalimbali, ndugu wa Islam, ni hii misikiti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ni nuru katika mji, ni suluhisho katika mji na ni kutatua kila lenye matatizo. Lakini masaibi yaliyokumba ni kwamba, ndugu wa Islam, baadhi ya vijiji hii misikiti ambayo yatarajiwa kutoa nuru, bali imekuwa ndani yake ni fitna, bali imekuwa ndani yake ndiyo inaozalisha fitna, kwa sababu ndugu wa Islam, waliokalia misikiti hawako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika salaf, palizidi matatizo katika kijiji, watu wakamwendea wakamwambia, ya Sheikh, matatizo yamezidi katika mji wetu, mambo yametukumba vibaya vibaya. Sheikh akawaambia, munaniambia nini nyinyi na nyinyi muko na msikiti? Munaniambia nini nyinyi na nyinyi muko na mimbar, munakuja kunishtakia mimi?
Hii ikafahamika neno kama hili, ndugu Waislamu, huu msikiti ndiyo chanzo cha kwanza na ndiyo mlango wa kwanza wa kufungua na kuondosha matatizo. Lakini ikiwa misikiti itafanywa ndiyo chanzo cha kwanza kuleta fitna na matatizo, hapa tutakuwa tumekosea makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, singependa kurefusha zaidi ya hapa, ila nasaha ambayo mimi ningependa kuiacha, mimi ningependa hapa tulipohudhuriwa na mashekhe mbalimbali, walimu zetu, mashekhe wetu, Allah awasilihishe, Allah awahifadhi, Allah awaenzi na Allah awape daraja. Mimi natoa nasaha kwa mashekhe wangu, hususan shekhe wangu Ustadh Bahero, Allah yahfadhuhu, Mwenyezi Mungu atamuhifadhi. Ndugu wa Islam, nasaha ninayoiacha kwa mashekhe wangu mimi, ninawahusieni mashekhe wangu, sisi vijana ambao tumeinukia kuinusuru da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala, twasubiri nasaha zenu kwa wingi, kwa sababu leo vita vikubwa vilioko, baadhi ya watu katika miji na sehemu mbalimbali, wallahi hawawalengi nyinyi tena. Wameona kwamba wakiwalenga nyinyi hawatopata maslahi yao, hawatopata mambo yao. Kwa kulengwa ni kina nani? Ndio kulengwa ni hawa vijana ambao wanaoinukia, kwa sababu sisi ni vijana, damu zetu ni moto, mambo yetu tunapenda kutukua haraka, mambo yetu tunapenda kutukua rafu, wanatutia pressure, wanatutia stress. Baada dhalika sisi vijana tunalepuka, tunapolipuka mambo yanaharibika. Natoa nasaha mashekhe wangu, mtuweke chini kila wakati na mufungamane na sisi kwa kila njia, ili muangalie pasije pakatokea mwanya wa maadui wakaja kuingia kwa wingi, wakaja kuathiri da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Islam, zaidi ya hapa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao waliokuwa ni mchango mkubwa katika kusimamisha nuru kama hii, ajalie Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo suluhisho la matatizo lao. Mwenyezi Mungu awahifadhie familia zao, Mwenyezi Mungu awasahilishie mambo yao, Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao kwa kusimamisha nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shukran, shukran sana ustadhi kwa maneno yako matamu ambayo kwamba hakika yametuchangamsha sihaba, sio kutuchangamsha kimwili bali kiroho pia, na kutupeleka karibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ningependa kumkaribisha, ama kwa niaba ya wale wapanga ratiba wangependa kumkaribisha na Waislamu wote, Ustadh Al-Ustadh Sheikh kutoka Mokowe. Tafadhal Al-Ustadh Sheikh kutoka Mokowe uje hapa nayo tupatie kalma kwa dakika 7. Dakika ni 7.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana wama kunna linahtadi laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala man hadana lihadha ad-din Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetimiza kila ambalo kwamba ni jema, na hili kwamba limetimia leo bila shaka liko katika jema. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua aliyokuwa akipenda kuisema anasema, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kupitia kwa neema zake yanatimia kila yaliyo mema. Kwa hivyo msikiti kama huu ambao kwamba leo unafunguliwa ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba amewaneemesha watu wa Kipini haswa, na pia vile vile amewaneemesha watu wa ulimwengu mzima. Pengine utashangaa msikiti wa Kipini vipi waweza kuneemesha ulimwengu mzima. Nitawapigia mfano ulio hai kwetu sisi. Mimi nikiwa nimeishi katika mji wa Mombasa na nikiwa nimesoma katika madrasa ya Fathul Azim al-Islamia na nikiwa ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh Ali Bahero, Leo hii mimi nimekuwa ni mwalimu katika sehemu ambayo kwamba sikutarajiwa nitafika. Elimu ambayo kwamba imetoka katika Masjidur Rahma Bakarani, leo hii imekuwa inaenea mpaka sehemu ambazo kwamba hazikutarajiwa kwamba watu kama sisi tutakuwa ni wenye kufika. Kwa hivyo watatoka watu ambao kwamba ni maratibu katika sehemu hii ya Kipini, au ni watoto waliosoma katika sehemu hii ya Kipini, wataieneza dawa katika kila kipembe cha dunia. Kwa hivyo hii ni dalili moja ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyozijalia kwenu nyinyi watu wa Kipini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie msikiti huu uwe utakuwa ni katika Masjidu Taqwa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndani ya misikiti hiyo asiwe ni mwenye kuabudiwa yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana tukawa tunahimiza sana katika misikiti yetu sisi yasifanyike mambo ambayo kwamba hakuyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti wake. Kwa hivyo misikiti imejengwa kwa lengo la ibada, la kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada, nayo ni tauhid na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sote nia yetu bila shaka iko katika lengo hili au iko katika jambo hili kwamba msikiti umejengwa kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya takwa Allahi Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti huu haukujengwa kwa malengo wa yale ambao kwamba wameyalenga, wamejenga msikiti waliokuwa ni wanafiki wakati wa Mtume, ambao kwamba Mtume akauita ni Masjidu Dhirar. Kwa hivyo hunu haukuwa na malengo kama vile ulivyokuwa na malengo yale ambayo kwamba Mtume aliukanusha na kusema ni Masjidu Dhirar. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkataza kusimama katika msikiti kama huo kwa sababu msikiti huo ulijengwa kinyume na ibada. Kwa hivyo misikiti inajengwa kwa lengo la ibada, na huu msikiti umejengwa kwa lengo la ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tauba asema kuhusu msikiti ambao kwamba ulikuwa malengo yake si ibada, msikiti huu ukapewa ni jina la Dhirar. Asema walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina an-nasi wa irsadan liman haraba Allah wa rasula, hakika wale ambao kwamba waliufanya msikiti ni sehemu ya madhara, kuwadhuru wasiokuwa Waislamu au kuwadhuru Waislamu, basi hao tayari wamekhalifu sunna za misikiti. Pia vile vile wale ambao kwamba wataleta jambo lolote la kufru, jambo lolote ambalo kwamba litakuwa si katika ibada, basi wao pia watakuwa silo lengo la msikiti, wametoka katika malengo ya msikiti. Pia vile vile watakaojenga msikiti kwa lengo la kutaka kujenga kupambanua watu au kwa kutaka kutenganisha watu, pia vile vile watakuwa wametoka katika malengo ambayo kwamba ni malengo ya msikiti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu misikiti kwa kusema la masjidun ussisa ala taqwa, misikiti ambayo kwamba ndiyo iliyojengwa kwa kumcha Mwenyezi Mungu, ndiyo misikiti ahaqu an taquma fihi, ndiyo misikiti yenye haki kwako wewe kutekeleza ibada. Kwa hivyo utakapoona msikiti wowote ambao kwamba unatekelezwa lisilokuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua bado haujakamilika kuitwa msikiti. Kama ustadhi anavyotuelezea sisi, alivyokuwa akituelezea kwamba si msikiti wowote ambao kwamba unaitwa msikiti. Akatupigia mfano kwamba si kila swala ambayo kwamba inaitwa swala. Unaweza ukamwona mtu anarukuu, anasujudu, anainama, anainuka, lakini ikawa mtu kama huyo haswali. Pia vile vile unaweza ukaona jengo lina kibla, lina kila ambacho kwamba chahitajika katika msikiti, lakini ikawa sio msikiti kwa sababu umekosa malengo au yale ambayo kwamba ni madhumuni ya kujengwa msikiti. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo sifa ya waumini wale ambao kwamba wanaponeemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni shukurani zetu sisi kwamba umepatikana msikiti ambao kwamba utakusanya Waislamu na utatoa mawazo ya jinsi ya kuwainua vijana ambao kwamba sasa hivi ndio wamekuwa ni malengo na ndio bendera wanaofuata upepo. Vijana hawa watakapoikosa elimu, Vijana hao watakapokosa wenye kuwaelekeza, bila shaka watakuwa ni wenye kufuata upepo unapovuma, na vile vile ndio ambao kwamba watakuja kuharibu mujitama ikiwa wamekosa mwelekeo mwema. Na mwelekeo mwema unatokamana na misikiti, na mwelekeo mwema unatokamana na madaris ambazo kwamba zinafunguliwa kwa niaba ya misikiti. Kwa hivyo sitokuwa na mengi ya kuzungumzia, nimepewa dakika chache. Nashukuru alhamdulillah kwa kutangulizwa hapa mbele, na nawaambia nyote jazakumullahu khairan walillahi alhamdu.